Mpira hana.
Nimchimbie mama mimi nipate.
Soko Yanga ya Mayele.
Mpira hana Simba. Sana sana anangoja marefa anaenda kuwapokea kule kwa sababu wanakuja kutoka nje, anawapa chochote anampa magoli. Mpira Simba hana. Hana mpira. Kwanza Simba itakiwa iteremke daraja.
Asante.
Yaani hafai kabisa kwenye ligi kuu.
Kwa mfano yani
Na ndio maana ukitaka kujua hivyo kama hafai kwenye ligi kuu, hata juu kileleni amepitwa hata na wale nani waliokaa mara ya kwanza polisi. Polisi wako juu kuliko Simba.
ungejua wapi
Polisi wako juu kuliko Simba. Polisi amekaa kileleni polisi, alafu akatamba kaeka kiti cha kifalme.
alishawahi kukaa kileleni. Lakini huyo
Lakini huyu ameshawahi kukaa?
wapi?
Huyu kashawahi kukaa?
Saa ngapi?
Hivi alipotoka polisi alikaa nani tena?
Nani sasa?
Ndio nauliza alikaa nani zaidi ya Yanga?
Si tukakaa sisi tulipokaa ndo mazima mpaka leo, mpaka ubingwa
Yaani kwa mimi ninavyoona mpira huu itakuwa polisi awe namba 2. Yaani awe mshindi wa pili polisi wale unaona wewe itakuwa awe mshindi wa pili.
kabisa.
Lakini kwa sababu Simba ile kabebwa kaenda Dodoma kacheza na wale Dodoma nini Dodoma Jiji amebebwa, amecheza na JKT Tanzania amebebwa, amecheza na Geita Gold amebebwa, lakini ule sio ushindi wa kihalali.
Hata na Geita Gold. Geita Gold hapa.
Ushindi wa kihalali alikuwa nao polisi ndo akae pale amgoje Yanga. Tunasogezana. Tunasogezana. Tunasogezana.
Kwa katika msimamo Simba Sports Club kuchukua nafasi ya pili, Mama Manji unasema sio nafasi yake kabisa.
Sio nafasi yake. Sio nafasi yake. Simba sio nafasi yake kwa mshindi wa pili. Ukitaka na sababu mbili za kukupa kusema Simba sio nafasi yake. Nakupa sababu. Ukitizama ameenda kucheza pale Dodoma. Kwanza ameenda kucheza na biashara.
Biashara nayo tena.
Kaonewa biashara. Umenielewa? Nakupa process zote. Mimi ni muuza jezi na natembea na hizi timu. Ameenda kucheza na biashara akapewa. Kaja kucheza na nani? Kaja kucheza Dodoma kapewa. Kaja kucheza na nani wale na Geita Gold amefunga maazi amekataliwa kapewa.
Geita Gold. Uma sijui
Kaja kucheza na nani hawa tena? Yaani kapewa timu, yani kapewa timu za kubeba pointi 9. Za kubebwa Simba pointi 9. Sio za kihalali, pointi 9. Anaibisha aje hapa?
kabisa.
Kwa Mama Manji unataka kuniambia leo Simba ukweli wake wote uta kwa wazi hapa.
Timu bwana. Simba hana timu. Nimekuambia toka mapema, polisi ndio alikuwa halali wa kukaa pale. Kama basi kama sio polisi ilikuwa halali nani? Azam wa kukaa pale. Au kama sivyo ilikuwa labda Namungo ndio alikuwa halali wa kukaa pale, lakini sio hizo timu zingine.
Kwa hiyo inabidi apewe namba ngapi?
Yaani alitakiwa akae namba 5.
Kwa hiyo ya tatu hapo tunampa nani na ya nne?
Yaani mimi kusema la kweli hata hivyo naona bado sisi Simba anaenda mikoani. Anaenda mikoani. Mechi zake nyingi zinaenda mikoani. Utanitafuta.
Asante.
Labda abebwe hivi hivi. Lakini utanitafuta. Mamanja alisema Simba yani amebebwa mechi pointi 9, pointi 12. Pointi 12 bwana, juzi nilikuwa tunapiga mahesabu. Pointi 12 sio za kihalali. Pointi mwanangu, nazungumza najua mpira. Na naongea kwa uchungu, biashara walionewa. Na napiga kelele, wameenda pale Kidodoma wameonewa. Ukiona hata wamecheza na polisi juzi kule wameonewa. Kule kwao polisi wamecheza nao wameonewa. Umenielewa? Ile sio, isingekuwa draw.
Hayo ni maneno ya Mama Manji. Kwa hiyo leo anataka kuhakikisha leo watani lazima mchukue pointi zao kiurahisi.
Nachukua pointi hizi, pointi hizi na magoli, pointi na magoli haya. Mimi kwa Simba nachukua.
Goli la kwanza naenda kuliandika nani leo?
Mayele lazima afute ubishi.
Lazima ateteme.
Ateteme. Lazima tutetemeshe ndani kwenye majukwaa wote, lazima tuteteme kwanza. Tunapiga hivi.
Hii.
Alafu tunatetema.
Wote.
Yaani anataka tutoe, lazima tutikisike. Mayele.
Na goli la pili Mama Manji unaenda kumpa nani?
Pili nampa mtu yoyote wa Yanga kwa sababu watu wa Yanga wengi wafungaji. Yoyote atakayopiga yoyote anafaa.
Sasa kama zawadi,
Wanasema leo Mayele leo wamemtafutia mbinu zake nzuri zaidi.
Za kufanya nini? Kwani mbinu, kwani wameanza lini?
maneno ya ushujaa tu yani.
Nani wa kumzuia Mayele?
Maneno ya kutiana moyo tu.
Nani wa kumzuia Mayele? Unaona laana inakutafuna hapa hapa duniani. Mwanangu, na Uislamu wako nataka nikufundishe kitu. Mimi ni mtu mzima sana. Wale watoto walivyotoka Walipotoka South Africa wakaja hapa, yule mtoto kapiga goli Msauzi. Morrison kaenda kalala tu juu, kajifanya kama kapigwa, kalala juu, kafanya nini? Hajapiga hata mpira, wamepewa penalty. Umeona zambi ilienda kuwatafuna kule. Mpira offside kaambiwa goli.
Na moshi.
Kama walivyofanywa hivyo walivyobebwa.
Na moshi.
Mpira ule ule waliowaibia hapa ndio mpira unaenda kutokezea kule. Ule ule walionewa huku ambao wale walikuwa pa ile sio penalty, ile ambayo ilikuwa sio penalty ya huku ndio alienda kupewa kule. Kwa hivyo mimi ndo nataka nikwambie hivyo, waliwaonea hapa, wameenda South Africa, wale watu kweli ile goli na offside. Lakini wamefanya nini? Wamepewa. Unajua hata ukimlia mtu hela yake, dhambi inakutafuna. Kile kitu kile ule mtu anavyosononeka, dhambi na kutafuna. Ukimdhulumu mtu, dhambi na kutafuna. Sio kama utaenda kulipwa hela, utalipwa hapa hapa. Sasa malipo duniani, wamecheza hapa, wamedhulumu, wamepewa penalty na kule na wenyewe Mungu akasema na mimi leo nawapa.
Bwana Kigelegele, umemsikia Mama Manji amesema.